Washa miguu. Eh? Nacho.
Tunatumia kukamata kwanza.
Nikamasati. Moto pite. Moto pite. Naifungua hiyo miguu kwa damu ya Yesu.
Hapana. Hapana.
Moto pite.
Hapana.
Moto pite. Moto pite. Nachoma. Shauri la wachawi.
Atafuata watoto.
Nikamasa. Rita.
Anafuata.
Nikamasa. Nikamasa. Moto pite.
Hajapata nini hapa?
Moko poko.
Amepata nini? Amepata nini?
Nikamasaka. Takijua alichokifuata leo.
Pata nini sasa?
Moto pite. Nachoma. Nachoma.
Amepata nini?
Nachoma. Nachoma kwa jina la Yesu. 1, 2, 3, out. Kwa jina la Yesu. Repete nikasema santa, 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 santa. Nena. Nena. Jaa hiyo nguvu. Na mikono ifunguke, miguu ifunguke, utayari katika jina la Yesu. Yes.
Zoesha pake chochote.
Apake vitu vizuri.
Tumemtoa, tumemtoa, toa, toa, zeke.
Eh.
Zeke kabisa, zeke. Ameshaseka, hatakiwi tena.
Kwa hiyo kitu kizuri chochote kwake ni shida.
Hatakiwi tena. Hatakiwi tena. Hatakiwi tena.
Eh?
Hatakiwi tena.
Yes.
Hatakiwi tena. Hatakiwi tena.
Uliingiaje kwake?
Hatakiwi tena.
Uliingiaje kwake? Eh? Uliingiaje kwake?
Barabarani, barabarani, barabarani.
Barabarani. Uhe? Ukaingia kwa njia gani?
Anachagua, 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 anachagua.
Anachagua nini?
Vinamgeuzia, vinamgeuzia.
Eh?
Vile vibaya, vile vizuri ndio watu. Vile vizuri ndio vitu havitaki. Hataki vipendezi.
Vibaya ndio apate.
Ona sura yake.
Eh. Leo.
Hizo sura yake. Hizo sura, kila kitu akataliwa.
Leo. Leo.
Kataliwa, kataliwa.
Nawatoa.
Kataliwa, kataliwa.
Nawatoa.
Hata maji hata nawa. Hata kuoga taoga.
Nisamante. Tena mekikopo.
Muulize jana kama ameoga.
Nikapoka
Muulize, muulize. Muulize, muulize.
moto pite, moto pite, pepo uchafu katika jina la Yesu. Na kuchomoa, na kuchomoa. Anza kwenye uso. Toa. Toa ulivyo mipaka kwenye uso. Kwenye mwili mzima. Nguvu za Mungu zipite. Atatatatatatatata. Nachoma, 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 nachoma. Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Hiyo hali ya kukataa vitu vizuri na kutaka vitu vibaya. Moto pite, moto pite, moto pite. Nachoma, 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 nachoma. Atiti, ndisi, ondoa, ondoa. Kila kitu ondoa. Nakwambia atanusa harufu zote kwa jina la Yesu kuanzia sasa.
Harufu yote, harufu yote.
Yes.
Sikia harufu.
Konobokotota. Rebemeketemika. Yes, ondoa, ondoa hizo takataka zote. Toa.
Asikie.
Toa na kapoka na sura yake na itakasa kwa damu.
Achia.
Sura yote na itakasa. Hiyo sura ya kuzee ninaiondoa kwa damu ya Yesu. Yes. Yes. Moto pite, moto pite kila eneo. Yes. Na hapa kwenye jino mnafanya nini? Mnafanya nini kwenye jino? Pepo uliye kwenye jino, nakwambia toka, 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 toka. Mauti iliyoachiliwa kwenye jino. Moto pite, moto pite. Haya, mwachie, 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 mwachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Au maumivu ya jino yakome kuanzia sasa katika jina la Yesu. Nakomesha hata na vitu vizuri atavitumia kwa utukufu wa Mungu. Yes, achia kila kitu kwa damu ya Yesu. Yes.
Asante, asante, asante.
Nena, nena, furika nguvu za Mungu, furika nguvu za Mungu, kibali cha Mungu kwa damu ya Yesu.
Upendeze, upendeze, upendeze. Roho Mtakatifu, mpendezeshe sasa. Safisha kila eneo, chochote kichafu kiondoke kwake. Pita mpaka kwenye chumba chake. Yes, macho yake yaone vitu sahihi na kataro ya kubadilishiwa. Macho yake atiwe nuru, aone vitu sahihi kwa damu ya Yesu. Yes, katika jina la Hamtaki kuleta nini?
Hatutaki ndio.
Eh? Hamtaki alete nini?
Eti ajifanya kaokoka, kaokoka.
Eh?
Amjua Yesu huyu.
Eh?
Kaokoka, kaokoka nini? Asema kaokoka.
Zamani sadaka alikuwa anapeleka wapi?
Wakati tushamchukua huko kwetu.
Kwenu. Alikuwa anawaletea sadaka?
We.
Eh?
Kashako kwenye maagano.
Kwenye maagano?
Kaingia kwenye maagano.
Maagano gani?
Kaja huko jifanya kaokoka. Atusomea mambo ya Yesu Yesu tu. Juzi tulimchukua kwanza.
Mkampeleka wapi?
Huko tukajifanya tumpandisha ndege. Panda ile ndege jifanya Yesu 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 Yesu. Kwa damu ya Yesu tukamwacha huko chini.
Nyinyi wakina nani sasa?
We. Huko kwao huko alipotoka.
Alikotoka. Atoka wapi huyu? Tanga. Oh, kule kule. Tanga.
Yaani, anao kiherehere sana.
Simoni nasikia watu.
Ajifanya aombea watoto wake, aombea familia yake, yeye nani? Yeye nani mpaka aombea familia yake?
Yesu ni mtumishi wa Mungu.
Kiherehere, kiherehere sana.
Tukifungua tawi ndio atakuwa mchungaji.
Kiherehere sana. Kwa nini kaleta hela huku kwanza tuharibia kule?
Ina shida gani?
Anaharibu.
Eh? Kwani akitoa sadaka mbona ni ndogo sana?
Anaharibu.
Eh?
Yeah.
Inaribuje huko? Eh?
Yaani hatutaki kabisa, tunaharibu.
Anapoitoa inafanya nini huko kwenu?
Yaani anatuharibia kweli.
Eh? Ameharibu nini? Eh? Nini kimeharibika?
Uchafu huko. Oi, wananipiga.
Wanakupiga.
Oi,
Wewe ni nani unayepigwa? Wewe ni nani? Wewe ni nani unayepigwa? Eh? Wewe ni nani? Na kwa dada yake mmefanyaje? Eh? Kwa dada yake mmefanyaje? Eh? Kamata tumbo. Kwa dada mmefanyaje? Inaonekana familia nzima mnaitesa.
Yaani huko kwao kwanza. Yaani hapo afanya.
Kunini? Eh? Familia nzima kwenye
Hata kwenye maendeleo kakake aumwa kila siku, akipata hela atuma kwa kakake. Kakake kila siku mtu wa shida tu.
Na dada yake?
Oi, dadake. Acha tu yani.
Mmefanya nini?
Yani tunawaharibu kila
Mbona awachoma sana?
Oi, wakipata hela tu huko.
Eh?
Wakipata hela huko. Wakipata hela huyu peke yake ndo sasa hivi ajifanya atoe hela zake. Tukimzuia asilete kanisani aleta.
Hela sasa huwa wanazipeleka wapi hela?
Si huko huko.
Wapi?
Huko kwao.
Na zikipelekwa kwao zinafanywa nini?
Tuweka huko kwenye sehemu yetu.
Kwenye sehemu yenu? Wenyewe wanatuma ili kusaidia.
Yaani hapati hata hayo maendeleo yenyewe. Muulize hapo ana hata 100 ndani. Tushachukua zote. Akipata hela twapeleka, twapeleka, twapeleka tu.
Leo naenda huko mnakopeleka.
We, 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 we.
Naenda mnakopeleka. Naenda kuzitunza. Bomoa hivyo vyengo vyao.
Mama.
Mnaweka kwenye mapango hela. Moto pite, moto pite, moto pite. Niko Tanga sasa, niko Tanga. Moto pite. Moto pite. Nasema achia hela za watu. Achia hela za watu. Achia uchumi wa watu. We, Moto pite, moto pite, moto pite. Familia inakosa maendeleo kwa sababu yenu. Napiga leo. Malaika pita, malaika pita. Chakaza hawa. Endeleeni kumkamata. Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Sio peke yake, na kaka yake, na dada yake, na ndugu zake wote wanaachiwa leo, wanaachiwa leo, wanaachiwa leo. Moto pite, wote wanaachiwa. Napiga, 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 napiga. Kila agano lililofanyika, kila bibi yake mkubwa anaitwa nani? Mwajuma. Namfahamu?
Mke wa baba.
Mwajuma, njoo hapa. Njoo hapa Mwajuma. Unasema umemkosa huyu unamtaka mwingine. Nasema unakosa vyote. Na ukichezea na wewe unajikosa vile vile. Unaleta mchezo na moto.
Hataki kuzaa.
Hataki kuzaa.
Mtoto wake tumemchukua kwanza. Huyu mwacheni tumchukue na huyu.
Kwani unafanya biashara gani ya watoto? Huwa unawapeleka wapi? Unawapeleka wapi?
Sitaki kumwona akiwa na mtoto wala kuolewa, mwacheni.
Kwa hiyo hata kuolewa hajaolewa.
Wako kwenye maandalizi tunavuruga.
Maandalizi mnavuruga. Wewe ni Mwajuma. Una kikosi chako?
Wengi sana.
Wengi sana. Leo nawakusanya wote. Mnafikia kwenye 185,000. Mnakaribia karibia. Natuma malaika mmoja tu. Moto pite. Malaika pita. Malaika pita. Anza na Mwajuma. Napiga leo. Malaika shughulikia hao. Shughulikia hao. Shughulikia hao.
Hamwezi.
Uweze?
Hamwezi.
Okay, huyu amefika sasa.
Hamwezi.
Amefika sasa. Amefika sasa. Yes, ni mmoja tu. Tuhangaiki na wengi. Mmoja tu.
Hamwezi. Hamwezi.
Mokopoko sakata. Moto nozi za zamanta. Yes. Yes, malaika. Wamesema uweze eti. Nika mosa tata. Nini kinaendelea Mwajuma? Wewe unatusimulia basi, usilie tu. Moto upite. Moto upite.
Huko ninaombea jamani.
Ni zamanta. Malaika usiache hata mmoja kwenye hicho kikosi. Moto pite. Moto pite. Moto pite. Wamesema hauwezi. Tuone sasa. Moto pite. Moto pite. Moto pite. Moto pite. Malaika pita. Malaika pita. Malaika pita. Pita kila eneo. Pita. Achia huyo mtoto. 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 Mmefanya nini mtoto?
Hatuwezi, hatuwezi.
Mmemfanyaje sasa mpaka analia usiku?
Amsumbue tu mama Asia.
Alafu akimsumbua what next?
Tunamchukua.
Mnamchukua. Kwa nini mwanze na kusumbua? Msimchukue sasa hivi. Kinachowachelewesha nini?
Malkia naomba.
Anaomba. Kwa hiyo mkija kuchukua mnakuta nini?
Tunashindwa.
Kinachomsababisha alie nini?
Sema tumemfanya asumbue.
Mnamtishaje sasa?
Tunamtisha tu.
Matisho gani?
Tunaonyesha vitu vya kutisha.
Mnamuonyesha vya kutisha. Kwa hiyo katoto ka watu kanalia. Leo nakwambia hamkatizi karibu na huyo mtoto. Namgeuza huyo mtoto kuwa moto kuanzia sasa. Katika jina la Yesu. Mkisogea mnaungua. Macho ya mtoto tu yanawamaliza. Katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu zipite. Nguvu za Mungu zipite. Nguvu za Mungu zipite. Kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na masaka. Mwachie mtoto. Mwachie mtoto.
Hapana, hatumwachii.
Yes. Moto unapita. Moto unapita.
Hatuwezi kumwachia kabisa.
Rapa kanata. Yule malaika anaendelea na operation.
Hatuwezi kumwachia wala tumwachie.
Nokopoko sakandarata. Robomoko sote nikananda. Robomoko sote nikatata. Na afanya macho ya mtoto kuwa moto.
Rapa mazita nakapata. Rapa makopokosakata. Rapa makapokosakata. Rapa makopokosakatinisha. Rapa makopokosakata. Mkija amumuoni huyo malaika anayemlinda mtoto? Eh? Amumuoni? Na nguvu nyingi. Kwa hiyo yule malaika anazidiwa. Eh? Nabadilisha mwingine. Huyo malaika mzembe atoke, naweka mwingine, naweka wa kwangu sasa. Yes, namweka wa kwangu. Ni zamani, ni zamani, namweka wa kwangu, taipata leo. Makata nazi repe mezita nakapata repe mekete nikata.
Usiweke.
Tayari ameshasimama hapa. Niza makata, njooni tu repe mekete nikata ta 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 ta. Msimtese tena. Eh?
Niachie tu.
Unasema kwa nini mwachi?
Hatumwachi.
Kwa jina la Yesu.
Eh? Kwa nini mwachi?
Tunamtakasa leo.
Kwa nini mwachi? Kwa nini mwachi?
Tunamtakasa leo kwa damu ya ukombozi.
Eh?
Hapana,
Vunja
Eh?
hapana, hapana.
maagano, hayo maagano, maagano, tunavunja maagano, tunavunja maagano kwa damu ya Yesu Kristo.
Na hapana nini? Hapana nini? Hapana nini? Eh? Mokopoko sakata.
Nayavunja maagano ya nayavunja, nayavunja hayo maagano ya
Hatumwachi huyu baba, hatumwachi, hatumwachi.
Mliingiaje kwake?
navunja
Mliingiaje kwake?
meza yake ya kufanya biashara,
Uliingiaje kwake?
Tumeingia.
Mliingiaje?
rama
Eh?
Inuliwa.
Mliona
Atainuliwa na watoto wake.
mkafanyaje?
ya huyu baba, nasema moto upite, moto upite kwa jina la Yesu.
Eh? Mkafanyaje?
Kidonda ambacho hakiponi, navunja hiyo ishara yenu kwa jina la Yesu Kristo, navunja ishara yenu katika jina la
Ninyi mnawatesa watoto. Eh? Hiyo tabia ya watoto imetoka wapi?
Kwa nini watoto wake wanaolewa?
Hmm?
neno, katika jina la
Ni kosa watoto kuolewa. Kwa hiyo mmefanyaje? Eh?
Ndio maana tunawatesa.
Mnawatesa kwenye ndoa zao.
Kama mwingine tunamtesa mpaka sasa hivi yuko hospitali. Tunamtesa. Tunamtesa. Mtoto wake asipate raha.
Asipate raha. Ni mtesaji.
Tunamfanya mume wake awe anaumwa kila siku.
Kwa anakosa raha.
Mke wake si anakosa raha.
Okay. Hii ni kina nani? Mmetokea upande gani? Eh? Nyinyi wa kina nani? Moto pite. Moto pite.
Hatumwachi.
Kwa nini mwachi? Eh? Kwa nini mwachi? Mna sababu gani ya kutokumwachia? Eh? Toa sababu. Aya, mwachie. 1, 2, 3. Aachiliwe sasa katika jina la Yesu. Ondoka kila. Eh?
Naondoka. Naondoka.
Akukaliki huko eh?
Naondoka.
Aya.
Naondoka. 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 Naondoka.
Surrender.
Surrender nini?
Ondoka. Ondoka.
Namwacha, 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 namwacha.
Ndio lengo letu.
Namwacha na familia yake, namwacha.
Hakuna kurudi tena. Eh?
Namwacha jamani, namwacha.
Unamwacha? Achilia kile kitu na uchumi wake na vyote vya kwake vinaachiliwa. Yes, watoto wake, mume wake, nguvu za Mungu zipite. Haleluya! Namna hiyo, Mungu ni mwema.
Ametupa nafasi nyingine tena katika kipindi hiki cha kukaa uweponi.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Leo tunamshukuru Mungu tena ametupa nafasi nyingine tena. Nafikiri tumesikia amenaswa.
Kabisa kabisa.
Haleluya. Na Mungu yuko pamoja nasi.
Amen.
Hebu tumshukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru na kulitukuza jina lako takatifu. Nasema asante kwa matendo yako makuu na ya ajabu ambayo unayafanya kwetu, na umeamua kutufunulia hizi siri kwa utukufu wako. Nakushukuru na kulitukuza jina lako takatifu tena kwa siku ya leo. Libarikiwe jina lako takatifu. Asante katika yote. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Haleluya. Niko pamoja na ndugu zangu hapa. Nani tena?
Mimi ni Jafari Juma, mshiriki wa kipindi hiki.
Jafari Juma.
Yeah.
Lipenda hilo jina.
Pamoja na Simon Joakim.
Wewe siku ile tumefundisha habari za Simon ulisema utaitwa Kefa.
Inabidi niongezee niseme Simon Joakim Kefa.
Safi kabisa.
Haleluya.
Yule Simon mchawi alinichanganya sana.
Huyu Simon mtakatifu.
Yeah.
Okay. Hata Yesu alimbadilisha nani?
Ile
Alimbadilisha Petro.
akamuita Petro.
Unajua Petro alikuwa anaitwa Simon. Kwamba utaitwa Petro.
Petro.
Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa.
Kabadilisha. Amen.
Okay, basi Mungu ni mwema, ametupa nafasi nyingine tena kukaa katika uwepo wake na kujifunza mambo katika ufalme wa Mungu.
Wake. Amen.
Haleluya. Washirika wa hewani. I see. Itabidi nianze kutoa zawadi. Regina Msengi wa kwanza, alafu anafuatiwa na Joyce Mwanga.
Yes. Mwanga.
Hao watu wako sambamba kweli kweli.
Kabisa.
Sema kuna kipindi nitaanza kutoa zawadi kwenye Facebook hapa.
Kabisa kabisa.
Jacqueline Metili na yupo na watch. Elisia John. Safi sana. Jacqueline Metili anasema shalom kanisa, washirika wa kanisa la hewani, hongereni kwa neema ya kukaa uweponi.
Yeah.
Amen.
Amen, amen.
Haleluya.
Tuko pamoja.
Queen Bruno anasema namshukuru sana Mungu kwa ajili ya kipindi hiki cha kaa uweponi. I
Amen.
Amen.
say amenaswa, imenifundisha mengi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Wengine wanaona ni kama kelele kelele. Kuna kitu tunajifunza kwenye hizi kelele kelele.
Sana.
Sana sana.
Kuna vitu vingi sana vya kujifunza.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Unajua mtu ukiamua kudharau, nadharau tu. Yeah. Unajua kuna namna kipindi hiki kina face kama tatu.
Yeah.
Ya kwanza ni amenaswa, ni nusu saa.
Mm.
Ya pili ni kuchambua.
Mm.
Unaona?
Kabisa.
Uchambuzi, tunajifunza nini? Ya tatu ni somo. Sasa wale wenye bando ndogo wanalia sana. Sasa mimi nimeona kichwa cha somo, mimi nikafikiri litafika mapema.
Mm. Mm.
Sasa jamani, tumepewa lisali 1.5.
Kabisa.
Na kwa ufahamu wangu wa kufundisha, mtu ukimfundisha kitu kimoja saa 1.5 utakuta amesahau na material. Kwa hiyo ndio maana vimechanganyikana, vyote vina lengo moja.
Yamesahau. Yeah.
Vinatufundisha ulimwengu wa roho unafanyaje kazi,
Mm.
Inafundisha siri za ulimwengu wa yeah.
siri za ulimwengu wa roho.
Ndio.
Kwa hiyo unaona sasa, mwingine alinishauri akamwambia, sasa umeyasema sana mashetani. Sasa saa hizi nachanganya Roho Mtakatifu alafu Roho mchafu.
Mwili roho mchafu.
Roho mchafu ni shetani, Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tutakuwa tunakubalansia ili ujue kwamba ukiokoka yuko Roho Mtakatifu,
Amen.
Amen, amen.
na usipookoka Roho mchafu yupo.
Yeah.
Na anawezaje kupenya wakati Roho Mtakatifu yupo?
Yeah.
Ndivyo vitu ambavyo tunaendelea kujifunza navyo ili watu waujue ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wewe kama
Na wajue jinsi wanavyo operate mambo yao. Kwa siri zao unaziweka hadharani sasa.
kwa hiyo wewe kama hiki kinakukwaza, waachie wengine wanabarikiwa.
Kabisa kabisa.
Fungulia tu upande mwingine. Unajua hizi ni nyakati za uhuru.
Yeah.
Ndio maana kitabu cha Ufunuo mwishoni anasema Mwenye kudhulumu azidi kudhulumu.
Yeah.
Mchafu chafuka sana.
Achafuka sana.
Mtakatifu ongeza bidii.
Endelea kuwa mtakatifu.
Kujitakasa.
Sio endelea, ongeza, jitahidi, uzidi kujitakasa.
Ongeza bidii. Yeah. Yeah.
Maana level ya utakatifu inaongezeka kila siku.
Inaongezeka.
Amen.
Kwa hiyo tupo katika nyakati ambazo tunamhitaji Mungu kupita kawaida.
Amen.
Amina, amina.
Okay. Amenaso mmezisikia.
Ile ya kwanza kabisa mtumishi, kuna ambapo mimi nimepa maki ni pale ambapo anasema anatenganishwa na mama mkwe kwenye ndoa yake kwa sababu anaharibu kazi zao. Na naomba tu ungeelezea kwa hapo kidogo kuhusu ile maana mama mkwe wamekuwa kila wakati wanahusika sana.
Maana ni vizuri unapoingia katika boma ujue kwamba unaingia vitani Kwanza ujue kwamba ni Mungu amekupeleka hapo, na Mungu anakupa size yako.
Kabisa.
Hata kama uko mzima wa chawi, umeingia pale, aliyomo ndani yetu ni mkuu kuliko aliko nje.
Ndio, ndio. Kabisa.
Na nawaambiaga wote, kama mama mkwe ni msumbufu,
Ndiyo mtumishi.
ni mshirikina, usipambane naye, ingia tu kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio, ndio. Yeah. Yeah.
Unaona?
Ndio, ndio.
Utakuta akikushindwa kwenye ulimwengu wa roho ataanza kukuonyesha wazi wazi.
Wazi wazi.
Lakini bado silaha yetu ni ile ile kwenye ulimwengu wa roho. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Ukijua tu ofisini yule jamaa wanasema anapuliza.
Anapuliza.
Hizo zimo sana ofisini. Wewe wala usiseme hebu nihame na kiti hiki nisikae. Yaani fika mahali sema yes, aliye ndani yangu ni mkuu na Mungu amenileta hapa kwa kusudi moja.
Kubwa.
Na mama mmoja alikuwa ananiambia, yani ofisini kwao kuna mmoja ni sijui HR, sijui afisa mwajiri, yani yeye amekaa hapo na sio professional yake, lakini wakileta mtu mwenye professional akae pale wiki haiishi.
Yeah. Ni vita viko.
Wiki haiishi. Ameondoka, jamaa azidi kukaa pale. Sasa wewe kama uko ofisi hiyo na unaona vitu vya namna hiyo, sema hamnijui mimi na kuondoa sasa. Wewe ndio mtambo unaotisha hapo ofisini.
Ndio, ndio.
Nimekuja sasa. Na ukiona amekuzidi njoo tusaidiane.
Kabisa kabisa.
Mmoja jana akaniambia, mtumishi ulisema mmoja anaua
1,000.
1,000.
1,000, wawili 10,000.
10,000.
Nimekuja hizi mimi 1,000 naona nimezidiwa. Nataka tupige 10. Kaambia hamna shida. Na kupiga 10,000 ukiona umezidiwa hata 10,000 hayatoshi, unaita na malaika.
Kabisa.
Malaika anaua wangapi? Jamani, hata nyinyi hamjui. Malaika mmoja anaua wangapi?
Anaua 10,000.
Jamani, jamani, jamani. Huwa hamsemi na siku yako. Sisi kule ni makomando yanajua vita. Ukisema malaika njoo, unajua watu wangapi wanaondoka? 185,000. Malaika mmoja. Kasoma Isaya 38, 38 au 37. Utaikuta hiyo.
185,000.
100,000 watu. Wakati Hezekia analalamika, ameletewa waraka mzito kwamba wewe Mungu wako atakusaidia nini? Akaipeleka hiyo barua madhabahuni. Mungu akasema hiyo mechi niachie. Oya, malaika shuka pale.
Shuka pale.
Walikuta maiti. Asubuhi wanaamka wanakuta maiti zimezagaa. Jamaa akapiga kazi karudi tayari mkuu. Kwa hiyo lazima tujijue katika ulimwengu wa roho, who we are, sisi ni nani?
Who we are.
Yani ujijue, I am who I am.
Who are we? No.
Lazima, shida wengi hawajifahamu na hawamfahamu Mungu.
Uwezo wake.
Ukimfahamu na uweza wake, na kadri unavyojua uweza wa Mungu
Yeah.
Ndivyo zinavyo.
ndivyo Mungu anavyoonekana hivyo. Ukijiona kipanzi, Mungu wako atakuwa panzi.
Nakwambia kaa kambini huko.
Unaona jinsi unavyojiona nafsini mwako ndivyo. We, mimi mbona nafsini mwangu inabidi, yani badilisha unavyojiona.
Amen.
Yeah, kabisa.
Okay, huyu mwingine tumije
Alisema aliingia kupitia barabarani mtumishi.
ya hiyo ya. Kuna namna nyingi ambavyo wanaingia.
Wanaingia.
Unaona? Sasa kuna Mungu amesema pia na sisi. Pale mama mmoja Wakati namwombea akatamka kitu. Mungu anasema achieni sadaka. Mbingu ziko wazi hapa.
Yeah.
Unaona?
Mbingu zipo wazi hapa.
Mbingu ziko wazi hapa. Wakati tunasifu Morning Glory kwa waliokuwa wakitufuatilia. Tumeshukuru tukaanza kumsifu, hakuna kama Jehova, hakuna kama. Ilikuwa raha ya aina yake. Unajua watu wote waliokuwepo, sijui waliokuwa wanasikiliza kwenye radio, walipata kile tulichokipata. Lakini kama mtu alijiconnect kwenye ulimwengu wa roho, ghafla ikawa kama vile huku duniani hamnaga shida yoyote tu. Unaona?
Amen.
Mpaka nikasema yani kile kisaa ningekipasua pasua. Lakini nikakumbuka kumbe mbinguni hakuna saa.
Amen.
Hakuna usiku wala mchana. Mwanga wa mwenyewe mfalme ndio
Yeah. Umetawala. Umetawala.
Kwa hiyo ndio maana kule wanasema mtakatifu, mtakatifu.
Mtakatifu.
Sasa mwingine kama kuimba kwake ni kero, anasema sasa mbinguni mbona itakuwa shida. Mara mwingine mpaka kuinua mikono, jamani, anatuchosha huyu naye. Anainuka kwa shida. Sasa huyo mwambie mbinguni ni kuimba tu. Sasa mbona tutakoma. Wenzako tukifika saa ya kuimba, we bwana we, Yaani unaona si wewe tena.
ni kujiachia. Yeah.
Ni raha mbele za Mungu. Kwa hiyo tunatamani watu wajue kitu cha namna hii.
Amen.
Sasa tukaona kwamba kwa sababu Mungu kasema, mimi napendaga sana kuitii sauti ya Mungu.
Kabisa.
Ukitaka uone muujiza, tii sauti ya Mungu. Niliposikia Mungu amesema, sikuangalia nani amemtumia kusema. Sasa basi Ijumaa Furahi Day, tutakapo celebrate na ndugu zetu Bubujiko, baadaye tutaachilia sadaka tu ya kumshukuru Mungu.
Amen.
Hicho nataka nitawaambia wale watu wanaingia Morning Glory kwamba tutaachia tu sadaka, kwamba kwa sababu kama Mungu anga limepasuka, liko wazi, lazima toeni sadaka, basi tutaitoa ile sadaka. Alafu tutaangalia itaenda kufanya nini kanisani.
Amen.
Unaona kile Mungu atakachotuongoza, au kama hajatuambia chochote, basi tunaacha pale.
Amen. Amen.
Yeah. Kwa hiyo ni vizuri kuisikia sauti ya Mungu na kuitii.
Kabisa.
Ukitaka uweza wa Mungu utembee, penda kusikia sauti ya Mungu na kuitii. Alafu nyingine inasemaje?
Kuna yule ambaye kutoka Tanga ambaye alikuwa anasema kwamba maana tulimuombea alafu baada ya kutoa sadaka ndio vile vikaanza kufumuka.
Yeah?
Sasa Walikuwa tushamuombea.
walikuwa wameshamuombea. Sasa wakati anatoa sadaka nikashika mkono.
ndio kashika. Sasa mimi swali langu mtumie, kwa sababu vile alikuwa kama anashukuru lakini ikatokea ikaenda hatua nyingine. Sasa nasema wale kuambatanisha maombi na
sadaka.
Yeah.
Yeah. Man,
unajua siku zote kila kitu unachokifanya kwa kuitii sauti ya Mungu kina impact katika ulimwengu wa roho. Utii ni bora kuliko sadaka.
Kabisa.
Sadaka ni kitu kingine na utii ni kitu kingine. Kwa hiyo sio utoe sadaka kwa sababu ya kuombewa. Sio utoe sadaka ili Mungu afanye. Utii, unapoitii sauti ya Mungu ndani unasikia Mungu anakuambia kitu, ukatii.
Yes.
Chochote utakachokitii kuna jambo la kimungu litatendeka.
Kabisa kabisa.
Unaona?
Yeah.
Na ndio hata asubuhi nilikuwa nafundisha somo moja kwamba tamani kuwaza kama Mungu anavyowaza.
Anavyowaza.
Morning Glory.
Yeah.
Nikasema yani maombi ni kutamka Mungu anachokitamka.
Anachokitamka.
Ndio maana ilikuwa inamchukua kazi rahisi sana Yesu kuponya mtu. Sio kina Simon hapa. Shida kichwani unaanza kuwaza, anasemaje? Unamwangalia, unamwangalia, unatoka wewe pepo. Umeniudhi sana. Wakati unamwangalia yule huku unasikia mbingu zinasemaje.
Yes.
Kuna siku moja wakati namuombea mtu, anaendelea kujieleza, mimi ndio mwenyewe nilikuja kwa kutumia upepo sijui nini na nini. Nikasikia Roho Mtakatifu anambia, si alikuja kwa upepo, mpulize tu. Nikasema kama nikakuta mtu kriti tayari. Kwa hiyo wakati unaisikiliza mbingu inasema nini, hata mkiwa mnaongea na mtu unasikia mbingu inasema nini, Itakusaidia sana.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Unaona?
Huyo mtumishi Yeye ndo kaokoka peke yake kwenye nyumba za hiyo nyumba yao, kwenye familia.
Kwenye familia. Yeah.
Sasa huwa anatoa msaada kule kwa kutuma hela na kufanya nini, lakini mwisho akasema kwamba tunazificha, ziko huko kwenye, kama ulivyoonyeshwa na Roho Mtakatifu kuhusu kwenye mapango.
Kwenye
Sasa wao ambao wanatoa msaada kwa ndugu zao ambao hawajaokoka, tunaomba hapo kidogo utuelezee.
Yaani nikwambia pesa ulizo nazo ni za Mungu.
Ndio mtumishi.
Kila kitu ulicho nacho ni cha Mungu.
Kabisa kabisa.
Na ndio maana tunamtanguliza Mungu kwanza. Ya somo la jana limebariki sana watu wengi sana.
Ndio.
Wamesema mtumishi, nilikuwa nimefungwa, sasa ninaona. Fungu la 10 linakusaidia jinsi ya kuzicontrol hata hizo pesa ulizonazo.
Yeah.
La sivyo utapata zitachukuliwa. Utasikia mama mdogo anaumwa nini hii, vyote vimekwisha.
Yeah.
Na zikitoka kwa uongozi wa shetani, haijalishi umemsaidia Mungu, lakini ni shetani aliyelianzisha.
Yeah.
Yeah.
Utapokea majibu yake.
Kuna misaada ambayo unakuta unaitoa lakini ni shetani
mwanzilishi. Swala aliyelianzisha nani? Na ndio somo tutakalo lijifunza leo.
Mwanzilishi.
Kujua siri za ufalme wa roho.
Ufalme wa roho.
Unaona?
Mojawapo ikiwa ndio hiyo.
Ufalme wa roho. Nani aliyelianzisha hilo jambo?
Yeah. Hilo jambo ambalo unaenda kulitolea msaada.
Pointi inaweza ikawa nzuri, lakini aliyetamka nani?
Yeah. Ni nani?
Na ndicho kilichompata Yesu alipokuwa kule jangwani. Amba jitupe, malaika watakudaka, sawa sawa na Zaburi, sijui ni Zaburi ngapi ile? Ni 91.
91, 91.
Ile mtu tunaisemaga semaga sana. Jitupe, malaika watakudaka, atakuagizia. Lakini nani kaongea? Nani aliyeongea? Sawa ni neno, lakini nani?
Nani aliyekupa maagizo hayo?
Ndio maana Yesu akamjibu akasema, mtu hataishi kwa mkate ila kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu.
Amen, amen.
Mungu anapoongea, hicho ndicho ambacho kitakupa maisha, kitakuwezesha. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana kuijua sauti ya Mungu. Unaona?
Nyingine mtoto ni ile ya watoto, yule mtoto ambaye umemwambia kwamba mtoto anaonyeshwa vitu vya kutisha, kwa hiyo anakuwa analia.
Mama alikuja hapa anasema, nani katoto kanalia usiku kucha.
Ndio.
Kanalia. Kemea katoto. Nikamwambia, kemea katoto. Aka kana malaika. Na nikauliza, huyu malaika muone, huko tunakujaga nguvu kubwa sana. Unajua watoto si tunasema wanao malaika.
Kwa hiyo mtumishi wa malaika anaweza kazidiwa nguvu.
Aha. Anasema Mungu hufanya kazi kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako.
Yeah.
Ulinzi upo, lakini ndani yako kuna nguvu.
Hiyo nguvu iliyoko ndani yako
Inavyotenda kazi ndivyo
yule malaika wako ndo
anakuwa na nguvu sana. Wewe ulale tu, useme malaika yuko ananilinda. Piga maombi ya kutosha, unampa misuli sasa.
Okay.
Wakija wanakutana naye. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo wanaongeza nguvu. Na tukio nimekuta kama mara ya pili hii. Mara nyingi inakuwa unakuta kuna malaika anazidiwa.
Kabisa.
Na hata tukisoma habari za Danieli, si walizidiwa kule? Na yule mfalme anazuia. Gabrieli anapita wapi jamani? Mwambie hamna, upiti hapa.
Ndio akashuka.
Lakini Mungu huku anamtia nguvu Danieli aombe.
Anamchochea.
Ndio maana kufungua mbingu inategemeana na sisi. Kufunga mbingu inategemeana na sisi. Funguo tumepewa sisi. Mamlaka tunayo sisi. Ndio maana nasema ile Mathayo 18:18. Mkifungua vitakuja, mkifunga
vitazuiliwa.
Iwe kuzimu iwe mbinguni.
Kabisa.
Mwamuzi ni mwanadamu mwenyewe.
Ile neno linalosema kwamba hata viumbe vinasubiri wana wa Mungu kufunuliwa zaidi.
Yeah. Unajua wokovu. Yani utakuta hata ukiangalia, yani unapomjua Mungu, hata mbwa wanafurahia, hata paka wanasikia raha. Maana sasa kukiwa ni mpepo pepo, lipepo linaingia ndani ya paka.
Kwa hiyo wale malaika kufunuliwa kwako na ule ujuzi wako na bidii yako ya kuomba ndivyo unavyomtia nguvu yule malaika.
Sasa Daniel alikuwa kwenye maombi ya siku 21.
Ndio.
Lakini naambia tangu siku ya kwanza ulipopata ufahamu. Ina maana aliipata akili ya Mungu. Ufahamu. Tangu siku ya kwanza ulipopata ufahamu. Akapata akili ya Mungu. Akasema nilitumwa. Oda ilitoka. Purukushani zinakuwa hapa katikati. Kuna kikosi kimetulia hapa. Kila anga, ndio maana unasikia tu wakuu wa anga piga, haribu. Unaona?
Yeah.
Wanazuia. Baraka zetu nyingi ziko hewani. Mungu alishajibu zamani.
Sound.
Unakuta viko hapo angani.
Bado zinashikiliwa na wakuu wa anga.
Na ndio maana Daniel alipoendelea ndio maana unaposikia mzigo endelea kuomba.
Amen.
Ndio maana Yesu wakati siku moja vinakuja, jamani jamani, anasema hata sasa hamjaomba ili furaha yenu ipate kuwa timilifu.
Amen.
Alafu leo nimekutana na watu wawili nimewafokea. Eti mtumishi, mpaka sasa nimechoka kwa kweli. Ili nikamwambia we, mbona unaenda kinyume na Yesu? Kwa nini unamsikiliza shetani? Hapana mtumishi, Mungu ananifunulia mengi sana. Nikamwambia wewe acha uongo. Tangu lini Yesu alisema umechoka? Alisema ombeni wala msikate tamaa. Shetani ndio anasema umechoka sasa. Eti nimefika mahali nimechoka. Umechoka? Nani aliyekuambia? Nani aliyekuambia umechoka? Kwa hiyo nikamwambia soma Biblia inasema ombeni wala msikate tamaa. Huo ni uzembe wako ukisema umechoka.
Amen. Kabisa.
Alimuendea endea. Ndio maana napenda watu wanaonijia jia. Akija leo asante, usimchoke mtu. Unasikia Jafari? Si wewe unakuja kila siku. Kuna mmoja anakuja hitaji lake ni lile lile.
Kabisa.
Nataka mke na kazi. Mke na kazi. Na mimi akija najua tu mke na kazi. Na mimi naendelea kumwombea kwa uaminifu wote. Kwa sababu Yesu alitoa mfano wa yule mama ambaye alikuwa anamuendea endea kazi.
Kudai haki yake.
Akasema ona bidii ya huyu mtu. Kwa hiyo wengine hapa control room utafikiri tayari ni wahudumu. Wengine nawaambia wewe itabidi uwe mhudumu hapa. Kila siku upo.
Lakini anafanya vizuri sana.
Si mbaya, si mbaya. Wewe hujui huo mzigo ndani yake ni nini. Si ajabu kuja tu kuangalia hapa kuna kitu Mungu anamfundisha.
Kabisa.
Kukanyaga tu geti la hapa Kaloleni tayari kuna kitu Mungu anamfundisha. Process za Mungu sio za kwetu. Kwa hiyo ukikuta mtu anakufuata, niombee tena mtumishi, ile kitu bado niombee tena. Kwani shilingi ngapi kumwombea mtu? Si unaweka tu mkono. Achia achia basi anaenda zake. Eti nimekuombea sana, nimekuombea sana, ulikuwa unatumia nguvu za nani? Fanya kilicho ulichopewa.
Jukumu, Yes.
Mambo mengine mwachie Mungu. Yeah.
Mtumishi amewambia kuhusu watoto wanaokuwa wanalia usiku.
Yeah.
Wamama wafanyaje? Maana kumbe wanaonyeshwa vitu vya kutisha. Unakuta mtoto hawezi kuongea.
Hawezi kuongea, msaidie.
Yeah, kumbe ile kulia kuna ishara ambayo anakuonyesha.
Sasa Ile pale sasa ndio imeonekana kwamba wachawi wanaleta vitu vya kutisha.
Yeah.
Kama mama mmoja anasema nikitaka kumnyonyesha mtoto analia mpaka anakaukia.
Kabisa.
Na wewe hujui tu kwamba kuna kitu anakiona.
Yeah.
Geuza mwambie wewe toka hapa.
Kabisa.
Unakuta mtoto jamani anachosha. Nini? Nilimkamata mganga mmoja wa kienyeji anasema tunatokeza kama likitu la kutisha. Hebu fikiria katoto kadogo namna hii.
Hawezi kuongea kukuambia hichi hapa.
Hiki hapa yanakatisha. Kanalia peleke kwa bibi yake. No. Kwa hiyo ndio unajimaliza.
Ndio unajimaliza.
Na wengi wameleta vitoto vyao vilikuwa vinalia. Narudi nasema sasa hivi ni shwari.
Amen.
Kabisa.
Yeah. Kwa ukikuta mtoto analia ni fursa yako kuomba.
Kabisa.
Na mwingine anasema yani ikifika saa 9 tukanaamka.
Kanaanza kulia.
Unajua haka ni kana maombi. Kanajua ni saa kwa.
Kuna mmoja nyingine amesema hii ya mwisho kabisa, akawa anasema wanaachilia mateso ili akose raha. Sema wanaachilia mateso ili akose raha.
Wameruhusu aolewe. Walibanana wewe asiolewe. Basi kaolewa. Lakini sasa asipate raha. Yaani kuna saa shetani anang'ang'ana usitoke. Lakini ukitoka bado anaongeza point.
Analo jambo jingine.
Analo jambo jingine.
Yeah.
Kwa hiyo usije ukafikiri nimetoka basi sasa hata maombi.
Mambo yangu yameshakwisha.
Ndugu yangu, bado iko part 2.
Kabisa.
Kwa hiyo endelea.
Ni hawa watu ambao unakuta mtumishi wanaenda kutokana na mudi ya nchi.
Badala ya jinsi ambavyo Mungu upo, kwa sababu kuna watu wakiona kama labda anakuja kwenye maombi anatukanwa au anafanya nini, mambo ya hindi, kinachokuwa hana raha kwa sababu ya vile vitu vinavyoendelea nje ya mazingira, badala ya kuangalia jinsi ambavyo Mungu anamsaidia
Au tuseme tu, tuseme mfano kuna uchaguzi, ulifikiria atapita fulani, ghafla kapita mwingine, usiyempenda kaja.
Au ndani yake anajisikiaje yani. Yeah. Kaja.
Unafanyaje?
Nafanyaje?
Unafanyaje? Angalia neno la Mungu linasema ombeni kwa ajili ya wenye mamlaka.
Yeah.
Marekani mpaka nilishangaa kule. Unakuta wale wanaompenda Biden wana bendera zao. Wa Trump bado tu wameweka tu my president is Trump. Kaliweka libendera tu Yaani wana demokrasia iliyopitiliza. Huku utakamatwa kuchanganyikiwa. Wale yani imepitiliza mpaka hakuna heshima tena kwa rais. Lakini Biblia inatuambia wenye mamlaka wape heshima yake. Unaona, mpe heshima yake.
Ndio. Kabisa.
Kama unaona nakosea, anza kuomba rehema kwa ajili yake, maana ameshawekwa kwenye ile mamlaka.
Yeah.
Yaani kwa sababu mtumishi, mapepo au shetani anapenda tu wewe ukose raha, mara kulia.
Kabisa.
Sasa ule mtu ambao anakuta anapata mateso, badala ya kumuomba Mungu analia. Anaanza vitu kama hivyo.
Ndio maana
Au anaona ndoa inamtesa, anaanza kusema nimeichoka hii ndoa, badala ya kuingia kwenye maombi.
inatakiwa uende kinyume na shetani alivyokusudia.
Yes, yes, yes.
Ujue wazo la Mungu.
Yeah.
Katika kila jambo unalopitia, Mungu anaweza kukwambia hapa mwanangu, wanataka kukutesa tu.
Kukutesa.
Sasa ukiambiwa wanataka kukutesa, si unagoma kuteseka?
Yeah.
Unajua kinachoteseka ni nafsi.
Ndio.
Nafsi.
Kinachoumia ni nafsi.
Yeah.
Na wewe unaweza ukaamua huko ndani ya moyo kwamba okay, unaenda kinyume kwenye
Ukaenda kinyume. Yeah. Kinyume.
Kabisa.
wasipate matarajio yao.
Kwa mfano unajisikia kwamba unajisikia kwamba unaumwa, sijui miguu haitaki kukanyaga chini. Hiyo miguu kutokataka kukanyaga chini ni kazi ya shetani. Kwa hiyo lazimisha mguu wako ukanyage chini.
Yeah. Peleka
Peleka, peleka kwa imani kwamba hapa mguu wangu umeshapata uponyaji na unapona kweli kweli.
Kwa imani. Amen. Kabisa.
Jana nilikuwa naongea na mwanasaikolojia mmoja, alikuja hapa kujifunza jinsi tunavyowashauri watu. Alisema kitu kimoja, akasema imani ni kitu cha muhimu sana. Hata mahospitalini wapi wanapenda mtu awe na imani, na huwa wanapenda kumsogeza karibu na imani. Maana anasema imani inamsaidia mtu hata kuahirisha kifo chake.
Kabisa.
Asipokuwa na imani yoyote ni rahisi kufa.
Kabisa.
Ukimtajia tu wewe unaumwa hiki tayari ni rahisi.
Amesha.
Kwa hiyo huwa wanajaribu kuwatumia watumishi. Kwa hiyo alikuwa anakuja kusema yani namna gani tuwe karibu nao.
Kabisa.
Sisi tukikwama tunawapelekea wao, wao wanatuletea sisi.
Amen.
Nikaona ni kitu kizuri sana.
Kizuri sana.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo twende moja kwa moja katika somo letu. Leo somo letu nimeliweka namna hii: kujua siri za ulimwengu wa roho.
Amin, amin.
Amen.
Ulimwengu tulionao ni wa damu na nyama, lakini upo ulimwengu mwingine unaoitwa ulimwengu wa roho, ambao profesa mmoja alimwendea Yesu, ilimchanganya sana. Yesu alipoanza kuuelezea ulimwengu wa roho, naitwa nani? Nikodemo. Ambaye Nikodemo, lazima uzaliwe mara ya pili. Na Yesu unajua alikuwa anavitupa vitu vikavu kavu hivyo, uelewi, hujaelewa.
Ufuate baadaye kama.
Walichanganyikiwa siku moja alipoambia mnile mimi, na wala hapepesi macho. Wewe tunakula watu. Ye. Utaki ondoka. Utaelewa baadaye. Kwa hiyo Yesu alikuwa analeta mambo vile vile alivyo, ili mwanadamu akae akifikiria, akitafakari, ndipo watu kama wakina Petro, twende kwa nani? Kwako tumeshaonja vingi Bwana, haijalishi tutakufuata tu, hata kama maneno yako hayaeleweki, lakini tunajua kuna kitu kinakwenda kutokea huko.
Amin, amin.
Amen. Kwa hiyo ikawa ulimwengu wa roho ni vizuri kufahamika. Haufahamiki kwa shule professional mbalimbali, lakini tunamwona huyu profesa alipoambiwa uzaliwe mara ya pili ilimchanganya sana.
Kabisa.
Na ndipo Yesu akamwambia upepo, si unauona upepo eh? Miti inatikisika eh?
Ujue kuna kitu kinaitwa upepo.
Yeah.
Ndivyo ilivyo ulimwengu wa roho.
Kabisa.
Pale Yesu alikuwa anaweka msingi kwamba kuna ulimwengu unaitwa wa roho ambao unasababisha vitu tuvione vinatikisika huku duniani.
Yeah.
Ndivyo unasema leo kuna upepo mkali. Nani kaona upepo? Hakuna aliyewahi kuona upepo, lakini vitu vinavyotikisika ndipo unajua kwamba, na ndio maana kwenye ulimwengu wa roho kuna nguvu zinazo operate, zinazofanya kazi,
Vinathibitisha.
Zinazofanya kazi kabisa.
lakini hatuzioni kwa macho. Ndio maana wengine hivi naanza kuviongelesha vitu wanaona ni vitu vya ajabu sana. Huyu mtu yuko sijui Rombo, unaongea naye mara useme twende chapu, yaani wengine waseme sasa haya ni mambo gani? Mganga njoo hapa, ulifanya nini kwa huyu? Sasa ule ulimwengu wa roho hauna distance, yaani umbali wake tofauti na huku duniani.
Ni zero. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa natamani watu waujue ulimwengu wa roho. Alafu ni kiu ya kila mwanadamu kujua ulimwengu wa roho.
Amina, amina.
Ulimwengu wa roho ni siri ambazo zinazidi uelewa wetu.
Yeah.
Ndivyo nasema ulimwengu wa roho ni siri ambazo zinajua uelewa wetu.
Yeah.
Fikra zetu zina kikomo chake, lakini kuna ulimwengu wa roho ni siri.
Yeah. Uko mbele yao. Siri.
Ndio maana unasikia kuna vikundi vinaitwa Secret Society, chama cha siri au mafreemason.
Yeah. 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 Yeah.
Mambo yao yanafanyika kwa siri.
Kwa siri.
Unapoenda grade kwa grade ndipo unakuwa ala, kumbe ndio mnafanyaga hivi. Tayari hapo umeshanaswa.
Mshadazi.
Na kutoka huko ni shughuli.
Shughuli.
Unaona? Na vitu kama hivi vipo hapa duniani.
Kabisa.
Ndio maana nawafundisha haya mambo ili watu wajue ya kwamba hivi vitu vipo na wajiepushe. Maana kuna falme mbili, ufalme wa giza na ufalme wa nuru.
Kabisa.
Ufalme wa nuru ni ufalme wa Mungu aliye hai, aliyekuumba, na yeye huwa anatoa siri. Ziko siri nyingi ambazo Mungu hajatufunulia.
Kabisa.
Ndio maana amesema katika Kutoka, anasema yaliyofunuliwa ni ya kwenu, niliyoyaficha ni ya chenu. Unaona?
Yeah.
Yohana anaambiwa saa hii usiatie muhuri, yaweke wazi, maana muda wake umekaribia.
Yeah.
Kuna vitu Mungu amekuficha kwa makusudi. Kuna mambo humwambii mtoto wako kwa faida yake.
Kabisa.
Ukimweleza kila kitu, kuna watu hawaambii kwamba msiba fulani amekufa ili kumsaidia.
Kumsaidia.
Lazima mtu mwingine atakufa hapo.
Atakufa.
Na ndivyo Mungu anavyotujua.
Yeah.
Jana Simon akasema, mimi hakuna kitu inaniuzi. Pepo ajue mimi sijui. Yaani alikasirika.
Asika
Eti tulijua atakuwa. Sasa kwa nini wao wajue hapo mimi sijui?
inaniudhi sana. Inaniudhi sana.
Sasa ndipo nikasikia kwamba tufundishe hili somo.
Kabisa.
Kuna mambo Mungu anatufunulia. Wale vielele wa kusema nionekanie, nionekanie. Kuna vitu Mungu amekufichia kwa makusudi.
Kwa makusudi.
Kuna jambo likifunuliwa utasababisha watu uteseke vya kutosha.
Kabisa.
Ndio maana maono mengine hata usiombe kwamba yafunuliwe. Manabii feki wanachokifanya wakati mwingine yanakufunua. Sasa badala ya kupata faida unaingia kwenye hasara.
Unakuwa hasara.
Kabisa kabisa.
Ndio kama ulichokuwa unasema adui ni shetani. Hivi ajue vitu vyako wewe hujui, utateseka sana.
Utateseka.
Na wengi wanateswa sana kwa sababu hawajui wao ni nani, na wakati huo shetani anajua wao ni nani. Kwa hiyo ni rahisi kukufanyia tekniki na kukutesa. Upo kwenye hiyo nafasi ya kazi, kumbe baada ya mwezi mmoja utakwenda kupandishwa cheo.
Sawa.
Mungu amekuleta kwenye hali hiyo duni, kuna nafasi ambayo inaandaliwa. Sasa wewe hujui, shetani anajua. Atakachofanya hapo vituko, utasikia mimi naacha kazi. Kwani nini? Ona vitu vinavyoendelea, kwa sababu macho yako yamefungwa.
Kabisa.
Laiti yangekuwa unaona kama Mungu anavyoona, ungesema usingeacha kazi.
Usingeacha kazi. Yeah.
Useme ipo siku nyinyi mnaoninyanyasa mtapiga saluti kwangu.
Utapiga salute kwangu.
Kwa hiyo ndio maana si kwamba Mungu ameacha hivi hivi. Ulimwengu wa giza umefanya kielele sana kufunua mambo kwa kusoma nyota, kuangalia viganja, vitu vya namna hii.
Yeah. Sasa.
Sasa mpaka kwa sababu washirika Au watu wa Mungu, wana wa nuru, wengine wanaona labda kule ndio kuna nguvu. Zipo dini kabisa. Mmoja aliniambia hapa, mchungaji alinishauri akaniambia, hii mambo ni mbaya, nenda kwa waganga watakujulisha kitu. Unaona, mchungaji kabisa wa dini fulani, sisemi, alimwambia kabisa. Unaona, maana inategemea hata yeye. Wengine wamepewa uchungaji kwa nguvu fulani
Yeah.
Kabisa kabisa.
Anasema wewe wazee wa kanisa hili ni mtambo, lazima uwe na nguvu za kujiboost. Tena anaomba sisi tunakusaidia tu, utakachokitamka kiwe na mamlaka. Ukitamka kitu madhabahuni watu wakuogope.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta mchungaji mnamtetemekea tu, baba baba baba. Unaona nini? Kumbe kuna hata maofisini kuna bosi anaona wananidharau, ngoja niulete utisho. Yaani fika tunamwona tu bosi unatetemeka mwenyewe. Vitu kama hivi vipo. Sasa hizi hofu za kijinga, niliajiriwa mahali fulani, bosi watu walikuwa wanamuogopa kweli. Mimi nikienda nacheka. Mpaka siku moja nikamwambia, hivi wewe hujui kwamba mimi
Anaanza kujitambulisha mwenyewe.
aje
Kwa hiyo mtumishi, katika hizi siri za ulimwengu wa roho, wasikilizaji wetu wanapaswa waelewe tu kwamba hata katika hii atmosphere sasa hivi tunavyozungumza, hii atmosphere iliyoko, kuna activities fulani zinaendelea ambazo hatuzioni kwa macho yetu ya nyama.
Yaani kuna purukushani zinaendelea.
Yaani kuna purukushani zinaendelea, kuna maisha yanaendelea, kuna vitu vinaendelea katika atmosphere hii.
Sasa kitu kibaya ni shetani akufunulie
Sasa yeah.
Akutangulie.
afu cha Mungu sikijue. Ndio utaona majeneza kila siku. Utaona mauti. Mwingine jicho likicheza tu ujue mtu anakufa. Mimi ndio nilivyo, ndivyo ulivyo. Umefunuliwa vitu ambavyo hutakiwi kuviona.
Yeah.
Lakini shetani kakufunulia.
Kakufunulia
Sasa ni kukataa hiyo hali.
kabisa.
Wengine mimi mikono ikiwasha tu ujue nini nini nini. Nani kakuletea hiyo kitu? Huo ufunuo ni nani aliyekupa? Ni roho gani iko nyuma yake?
Yeah.
Maana usifurahi tu kwa sababu unaonyeshwa vitu, lakini hicho kinachokuonyesha ni kipi?
Ni kipi?
Ndicho kitu cha msingi.
Yeah.
Kabisa.
Kinachokuonyesha ni kipi? Hiyo ndio kitu ya kumind.
Yeah.
Msishangilie tu kwamba amenionekania. Yaani ameniambia mimi ni mtu mkubwa sana. Nimeambiwa mimi ni nabii wa yaani hata sijamwambia kitu. We, ni nani aliyekuona?
Yeah.
Shetani akikuona anakupangia hatima yako.
Ni wengi sana mtumishi, unakuta wewe ulikuwa ni nabii, unakuja hapa unasema alivyonitamkia tu na mimi kuanzia siku ile sijaona chochote.
Ni wengi,
Wengi.
Yeah.
wengi. Tangu ameniambia wewe una maono makubwa na nini, ndoto nakuta zimekauka kabisa.
Zikauka. Sioti tena.
Hamna. Okay.
Yeah.
Wewe tajiri mkubwa na nini, ndio maskini wa kutupa hela.
Hapo ndo ujue sasa ni nani alikuambia.
Ni nani alikwambia? Unaona?
Ndio.
Sasa na Mungu naye anatuambia.
Yeah.
Sio kwamba Mungu ananyamaza, anasema.
Yeah.
Sasa kwa sababu ya giza ameonekana kwamba ndio yanalipa sana. Na wengine wapo kanisani, anaenda kabisa kwa mganga. Mganga, mimi ni mtu wa Mungu tu, ila tu hili limenishinda. Nasema yani sasa na mganga naye ili kukuleta. Unaona, na sisi tunatumia Biblia. Kuna waganga wanatumia Biblia. Na nilimkuta mwingine ndio funny enough, ana Qur'ani na Biblia. Anasema mimi natibu zote zote, Mkristo anatumia Biblia na Muislamu anatumia Qur'ani. Uone sasa lazima uchanganyikiwe.
Lazima vurugikiwe hapo. Lazima uchanganyikiwe.
Na wao wanakuleta.
Yeah.
Sasa kwenye ulimwengu wa roho nitaanza kwanza kwa wana wa nuru. Kuna Roho Mtakatifu.
Amina.
Unaona?
Amina.
Kwa wana wa giza tutaona vipengele kama viwili: waganga au waaguzi, roho za uaguzi na wachawi.
Yeah. Kabisa.
Unaona jinsi wanavyofanya mambo yao.
Yeah. Operate. Yeah.
Hawa ni wa shetani, awe mganga wa kienyeji au mchawi, hawa wote ni wa shetani.
Au mwaguzi. Yeah. Yeah.
Lakini kwetu sisi kuna Roho Mtakatifu.
Amina, amina.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo usifurahi tu kwamba unaonyeshwa. Mimi nikionyeshwa mtu anakufa, anakufa kweli.
Yeah.
Mimi tukio lolote, nani anayekuonyesha?
Nani anayekuonyesha?
Nani anayekuonyesha? Hicho ndio cha kujihoji. Huku kuonaona kwangu Nani huwa ananionyesha? Maana kuna vingine unaviona ndio vinakuongezea hofu, ndio vinaongeza stress, ndio vinakukatisha tamaa.
Yeah.
Sasa lazima ujiulize, wewe ni mtu wa namna gani? Unaona? Na Mungu anapofungua macho yako uone. Ndio maana wengine wanasema anatuona sana kabla hatujafanya chochote, yeye katuona. Mama mmoja amekuja asubuhi leo anasema, mtumishi, yani mandoto mengine eti nimejiona niko kijijini kwenye kijumba, chumba nilichokuwa na zamani wakati binti mdogo tu. Alafu ghafla nikaona kama pochi yangu eti ilikuwa mahali imepotea, imeondoka. Yani nimekasirika, nimeomba kwa hasira. Hapo bado ametoka, ametoka kwenye maombi bado amekuja, yani kitu sitaki kabisa. Nikamwambia we, Mungu si alisema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu.
Hilo ndio jambo la kwanza atakaloanza kukuonyesha.
Mambo makubwa.
Wewe ungemaliza hivi ungesema, ah, asante Mungu, kumbe nikiwa bado binti mdogo kuna kitu kilifanyika. Na kushukuru Mungu. Niombeje sasa? Unaona?
That's the second step.
Niombeje?
Hatua ya pili.
Sio nafuta mandoto mabaya, nakemea, toka nyinyi mizimu nisikuone tena. Ujui umeletewa hiyo picha kwa kusudi gani? Ni kweli kuna wakati mwingine kuzimu inakuletea mapicha picha.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Ni kweli.
Unaona, zipo mapicha picha ambayo yameletwa na adui. Sasa kujua siri za, hebu tuangalie Mathayo 13:11.
13:11.
Ulimwengu wa roho. Je, tunatakiwa tuujue? Na kila mwanadamu ana kiu hiyo, anatamani sana.
Mathayo 13:11 inasema, akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa.
Unaona? Ukiokoka kuna kitu ambacho Mungu amekujalia.
Ndiyo.
Anasema umejaliwa, ni kipawa ambacho Mungu ametupa, uwezo wa kujua ulimwengu wa roho. Ndio maana anatuambia hamtashindwa kuzijua fikra za shetani. Yaani shetani akiwa anawaza umeshamnasa. Sasa tunashindwaje? Tunashindwaje?
Mpaka anatangulia.
Ndipo hapo unaona, nafundisha somo asubuhi kwamba maombi ni kuyajua mawazo ya Mungu na kuyafanya, sio kukemea.
Yeah. Na kuyafanya.
Nalipua, kukalili maombi ni kitu hatari sana, sio kitu tu kila kitu cha kulipua.
Kabisa.
Kuna saa utasikia omba rehema, kuna saa shukuru tu, kuna saa yani wengi wamekoseshwa, ndio maana uspendi muda mwingi na Mungu ili mambo yako yawe rahisi.
Shukuru tu. Kabisa.
Pata muda wa kukaa na Mungu. Unapokaa na Mungu unatafuta wazo la Mungu. Ndio maana watu sasa nikienda upande wa giza, watu hao wa yoga au waganga wa kienyeji wanafunga sana sana, sione vimekauka, yani wanafunga kuingia kwenye ulimwengu wa roho.
Yeah. Yeah.
Watu wa yoga wana meditate, ukiona wa Japan, yani unakuta mtu ametulia tu hatikisiki na anakwenda kwenye huo ufalme.
Wana meditate, meditation.
Sasa wewe jipeleke, hujui nguvu gani zinakupeleka.
Yeah.
Hawa watu wa karate, judo, eti tunajifunza kumeditate mpaka kitu kinadondoka. Wewe hujui unaenda kwenye ulimwengu gani. Ndicho kitu nataka nikufundisha, ya kwamba sisi anayetujalia kujua mambo ya rohoni ni Roho Mtakatifu.
Yeah, Roho Mtakatifu. Yeah.
Amen.
Hiki ndicho kitu cha msingi sana.
Kabisa.
Unapookoka unapewa Roho Mtakatifu. Sasa ninyi mmejaliwa. Na huyu Roho Mtakatifu wakati mwingine hata kabla hujaokoka ndiye anayekubembeleza kukuleta kwenye wokovu. Kwa hiyo kuna mambo kweli mtu hajaokoka, lakini Mungu anamuonyesha hii inaweza ikatokea.
Kabisa. Yeah.
Na sio kwa sababu umeonyeshwa basi ndio umekubaliwa na Mungu.
Hapana.
Ni onyo tu, Mungu anakuambia ninakupenda, ona kitu kinachofuata, ona mambo yatakayo kutokea. Ni upendo wa Mungu. Kwa hiyo unapoviona ni kuanza kuchukua hatua kuja kwa Yesu.
Kabisa.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo anasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri. Hicho ndicho ujue. Usije ukakurupuka kwenda kwa waganga kienyeji. Tayari iko neema ya kuzijua siri. Tena tumepewa uwezo wa kujua hata kabla shetani hajajua.
Kabisa.
Kabla. Ndio maana ukiona kwenye Biblia shetani anapanga mipango timing. Hata msalaba ilikuwa ni mchezo tu pale.
Amezinduka, mwanaume yuko chini kule, ameleta funguo.
Kama Yusufu mtumishi alivyokuwa anaelekezwa kabisa, anaambiwa sasa hivi nenda Misri. Wakati huko na maana walikuwa wanapanga mipango, maana ule mamajusi, wale mamajusi walipofika kwa mfalme, mfalme wakati anawapeleka tayari alishapanga mpango.
Yeah.
Lakini Mungu akaamua kumwambia Yusufu ondoka.
Mungu yuko mbele. Unaona? Shetani yeye siku zote huwa anachelewa. Akifika basi limeondoka.
Yeah.
Akifukuzia anatoa limeshaondoka. Ndio tunatakiwa tumtime hivyo. Lakini kuna discipline ambayo, nidhamu ambayo tunatakiwa tuwe nayo. Mungu akwambia inuka uombe.
Inuka.
Hapo hapo.
Tulia asubuhi, kaa karibu yangu. Ni wakati wa kuvuta mawazo ya Mungu, akili ya Mungu, plani za Mungu.
Yeah.
Amen.
Ndio maana wengi wanasemaga tukimaliza tuseme na siku yako lazima niote ndoto. Ulikuwa uweponi mwa Mungu, mbele za Mungu, anaanza kukuonyesha vitu vya kufanya na unakuwa umemtime.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mama mmoja akaniambia, mtumishi, wiki zima sijaota ndoto, sio kawaida. Unaona, wakati mwingine anasema sitaki mandoto, sio kawaida. Ile namuombea, wakasema huyo anatutesa sana. Sisi tuko kwenye mipango, ameshatuona. Tuna plani hivi, ameshatuona. Tunaamua kumkamatia anga.
Yaani mtumishi, mimi unachokizungumza hapa naangalia adventure ya maisha yangu.
Ehe.
Kama unavyoona kwamba mimi nimefikaje hapa. Ndio hivyo vitu tunavyovizungumza sasa.
Si ndio?
Ndio vitu hivi hivi. Yaani naona kabisa katika picha ya halisi kwamba unachokisema sasa ndicho kilichokuwa kinapita katika maisha yangu. Yaani niambie mimi nilikuwa huko. Mpaka nafika mahali najikuta Mungu ananionyesha mpaka nafika hapa. Ile tukio lililotokea mara ya kwanza mimi nikahisi kwamba kwa sababu ya ufahamu wangu ukiwa bado huko katika madhabahu yale.
Ndio.
Sasa nakuja kukutana na kitu kama kile.
Yeah.
Kumbe Mungu alikuwa ananionyesha kwamba this is how you are supposed to be.
Yeah.
Kabisa.
Kumbuka, Mungu akiwa na mpango na wewe, anaanza kukuonyesha vitu mapema.
Yeah. Yeah. Yes.
Kornelio alikuwa mataifa tu kule.
Yeah.
Lakini Mungu alikuwa na mpango naye, akaanza namuonyesha kwamba tuma watu, kuna mtu anaomba, mwambie akufuate wewe. Na mwingine ni wa mataifa, anatokewa na mtu, nenda muone Asajile, kuna kitu ataongea na wewe. Anakuja, nimekuja, sijui tu. Kama mmoja amekuja jana, sijui zinaitwa tasbihi.
Tasbihi.
Imekaa, mimi nasema hii ni rozari ni nini?
Sio rozari.
Ananiambia tu, wewe umenitoa mbali sana.
Tasbihi.
Tangu huko Marekani nakufuatilia. Namwambia hapa peusi nini? Yuko naabudu Mungu. Nikamwambia, yani najigonga mpaka kichwa.
Wanaita sijida.
Okay.
Yeah, sijida.
Basi sasa nikaangalia, nikasema ni nini? Nikaanza kumuelekeza kwenye njia sahihi ya kimungu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu anaongea na watu. Ndivyo nitaka kuambia kwenye ulimwengu wa roho, sio kwenda kwa mganga tu. Kuna mengine waganga wanasema hapo nenda nitagombana na Mungu wako. Kuna mengine wanasarenda mpaka waganga wenyewe. Wengi wameambia wewe toka, toka kwangu, toka.
Kabisa.
Amebeba jambo la kimungu. Au Sauli mwenyewe si alienda kwa mganga kuagua. Kilichomtokea nini? Kuna mpaka yule mganga analia anasema mbona wewe si mtu wa Mungu wewe? Kwa hiyo kuna kitu katika ulimwengu wa roho Mungu naye anatuonyesha, lakini kuna namna zake anatuonyesha.
Yeah.
Kwa hiyo watu wasije wakafikiri ulimwengu wa giza tu ndio unaweza ukaonyesha. Unaona?
Yeah.
Na sasa wapo baadhi, angalia Yohana 14:26. Yohana 14:26.
Yohana 14:26 inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Unaona?
Amina.
Yaani huyu anaitwa Roho Mtakatifu ndiye ambaye kila Mkristo baada ya kuokoka ndio best friend, senior partner, rafiki wa karibu, mtu ambaye ongea naye kabla hata hujaongea na mtu yoyote.
Ndio.
Benini anasema shikamoo Roho Mtakatifu. Yaani ujue unaye rafiki wa karibu kupita vyote, ambaye maswali yote ukimuuliza atakujibu.
Amen.
Atakujibu.
Atakuelekeza nini cha kufanya. Sasa wengi wana manabii wao ndio wawaelekeze, nionekanie hivi mchumba wangu ni nani, nionekanie. Lakini Mungu anatamani sana aongee na wewe direct kuliko kitu kingine chochote.
Kabisa.
Na kwa njia ipi? Roho Mtakatifu.
Amina, amina.
Maana wengine wanaanza kucheki nyota. Sasa huu ndio tunauita uaguzi. Uaguzi. Uaguzi ni kitu hatari sana. Mtu anasema yule, yani akikuangalia tu mkono. Sasa hivi waaguzi wameona mambo hayaendi, wameingia mpaka makanisani.
Sana.
Ndio hao mimi nawaita manabii feki.
Feki.
Yeah.
Wanasema vitu vya kweli kabisa na vinatokea, lakini nguvu wanaoitumia ni pepo la uaguzi.
Amen.
Mzee mmoja wa kanisa alisema, yuko kanisani, tena kanisa wanayaitaga ya kiroho, kanisani, binti akifanya uzinzi ameshamuona, wewe na wewe mlifanya hivi na hivi, vyote anaviona mpaka akawa anamuogopa kabisa. Sio unaweza ukasema ni mtumishi wa Mungu, lakini kumbe kuna pepo la uaguzi ndani yake. Maisha sasa, yeye akawa anasema kila ninapotembea, akiwa barabarani huku, akiliona gari kwa kule anakimbia huku, yani roho ya hofu, anajiona anakufa. Lakini ana macho ya rohoni. Ni roho ipi? Usikurupuke tu kwamba nimeambiwa mambo yangu.
Na mara nyingi mtumishi ya watu wakiwa kisha kuambia kile kitu, anaga msaada mwingine zaidi ya pale alipokuambia watu washangilie wafanye nini.
Ni hivi, ukifunuliwa na shetani, hatima yako itakuwa ya shetani. Shetani akikufunulia jambo, ameshakuwekea mtego.
Yeah.
Na Mungu akikufunulia jambo, tayari amekuwekea usaidizi. Kwa hiyo kama ukienda kutafuta ufunuo kutoka kwa pepo, utasikia mganga wa kienyeji aliniambiaga hivi, wewe utakapofikia umri fulani utakuwa mjane, tayari mauti imeandaliwa.
Yeah.
Wewe utakapokwenda huku na huku na ajali itatokea. Ameshakuandalia hatima yako.
Yeah.
Kataa. Ndio maana mwingine anaota ndoto eti sijui kimetokea wakafa. Mimi nikiotaga ndoto zinatokea. Unatengeneza hatima ya mtu kupitia shetani.
Yeah.
Anaamua kukumaliza. Sasa ndio maana kuna wakati mwingine kuna ndoto unatakiwa uzikatae.
Kabisa.
Kuna ndoto unatakiwa uzitolee mpaka sadaka kwamba Mungu itimie, kama Suleimani alipoota Mungu anamwambia omba utakalo, hapo akaomba hekima, akasema dili gani nzuri namna hii, naenda kutoa sadaka kanisani kwa sababu ya ndoto niliyoiota. Unaona?
Mtumishi, unamkumbuka yule muumini aliyekuja akakwambia amepaka paka mume wake, anaambia kwamba anakwenda ukammalize mume wako.
Ameambiwa mtumishi, niombeeni tu, Mungu ameniambia mume wangu anakufa. Kwa hiyo nimeambiwa nije hapa kanisani ili mumtakaze.
Mtakaze.
Nikamwambia we, mtakasaji vifo hapa. Huyo Mungu fake you. Unaona? Kwa hiyo ni vizuri sana kujua ulimwengu wa roho upo. Hebu tuangalie shetani sasa na yeye maono yake. Angalia Matendo 16:16. Hapo tuliona Roho Mtakatifu jinsi ambavyo Yesu anasema nikiondoka mimi anakuja. Sasa huyo lazima kila mtu amtambue. Usifikiri ni kwa ajili ya tu ana kazi zaidi.
Yeah.
Na nitakuwa naendelea kukufundisha zaidi juu ya hilo. Soma hiyo Matendo 16:16 mpaka 22.
Inasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hivyo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele za watu wa mji,
Mbele ya wakuu wa mji.
mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi.
Basi unaona
Makutano wote ndio mtumishi.
Yeah.
hapo Alichokisema huyo si kilikuwa cha kweli?
Cha kweli.
Watumishi wakubwa wa Mungu wanasema habari za Mungu.
Wa Mungu
Wewe ukishaambiwa hivyo basi huyu ndio baba yangu. Ndio. Lakini Paulo nini kiliendelea moyoni? Alisikitika. Ni vizuri kusikiliza ndani ya moyo wako. Utasikia nimeambiwa, lakini hofu imenijaa.
Baada ya kukuambia yule mtu.
Baada ya kuambiwa ya maneno. Nimesikia taarifa hii lakini kuna roho imekuingia. Mwingine amenionekania lakini nguvu ya maombi imepotea. Mwingine umefunuliwa. Jikague, maisha yako kiroho yamepanda, yameshuka.
Ndio.
Ndio maana sasa hivi watu wamebakia kuwaabudu watu na picha za watu.
kabisa
Wamesahau ya kwamba yuko Mungu anayefunua siri Sasa kwa sababu tu kinachokusumbua ni kwamba ufunuo ulitokea hapa, muujiza wangu ulitokea hapa,
kabisa.
huyu ndiye aliyeniambia ukweli.
Huyu ndiye aliyeniambia ukweli. Alikwambia ukweli kwa roho ipi?
Tena zingine wanakuambia kwani ulikuwa unanijua mimi?
No.
Ulikuwa
Sasa tena wanapenda kusema sasa unanifahamu mimi?
Unanifahamu?
Tumeongea mimi na wewe. Una wasiwasi gani? Wewe sema tu unabii. Tumeongea mimi na wewe. Umeniona? Alafu wengine washabiki tabiri. Tabiri. Haleluya.
Amen.
Kesho tutaendelea na waganga na wachawi na pia kazi za Roho Mtakatifu.
Amen.
Mungu ni mwema kwa leo. Nafikiri tumepata kitu kizuri sana sana sana.
Kabisa kabisa.
Ninapenda kuongoza sala ya toba, lakini kabla ya hapo nikutajie namba ambazo unaweza kuwasiliana na missionary, au kama una sadaka yako unaweza kutoa, au na maswali yako unaweza kutoa. Missionary ni 0743605879 na utawala maswali ni 0683444458 na sadaka ni 0748000171. Maombezi ni 0765375432. Ukitaka kurudia kipindi hiki kipo Shalom Fire Online TV kwenye YouTube na Shalom Shalom kwenye Facebook au Shalom Fire Online TV kwenye Facebook page. Basi kwako wewe ningependa kuongoza sala ya toba, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea, uwe Bwana na Mwokozi wangu, namkataa shetani na mambo yake yote, kuanzia sasa, mimi ni mali ya Yesu.
Bwana Yesu, ninakupokea, uwe Bwana na Mwokozi wangu, namkataa shetani na mambo yake yote, kuanzia sasa Mimi ni mali ya Yesu.
Umeokoka.
Amen.
Karibu sana hapa kanisani, au nenda mahali ambapo watu wameokoka. Barikiwe na Bwana.
Amen.
Msikilizaji wa Shalom FM, kwa muda wote ulikuwa unasikiliza kipindi.